Mafundisho ya alfajiri saa 11 kamili mpaka 11:30 ambayo yataanza Jumatatu mpaka Ijumaa, na mimi nitakuwa naendesha kwa muda wa siku 40. Na somo ambalo tutajifunza kule linasema wewe ni nani. Kwenye experience ndogo, sina miaka mingi, niko katikati ya 50 na 40 hapo. Nimegundua binadamu wengi duniani hawajijui wao ni wakina nani, kwa nini wako duniani na wanakwenda wapi. Siku moja nilikuwa naongea na miongoni mwa watoto wangu wa hiari, akawa anashare na mimi namna ambavyo anatamani kumiliki kampuni kubwa kabisa. Mimi nikamwambia, hapo ulipo sasa hivi unajua kwamba unamiliki zaidi ya kampuni 6? Akashtuka kweli. Akamwambia, unamaanisha nini unaposema namiliki zaidi ya kampuni 6? Nikaanza kumtajia kampuni anazomiliki. Hivi binadamu ana mifumo mingapi? Mfumo wa kwanza ambao binadamu anamiliki, mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Hivi ukisema mfumo si ni kampuni eh? Halo? Halo? Kama tuko pamoja nipungie mkono. Ukisema tu mfumo wa umeng'enyaji wa chakula ni kampuni kubwa sana. Mimi niko na interest sana na biology, hata high level nilisoma, miongoni mwa masomo nilosoma ilikuwepo biology. Mfumo tu wa chakula ukitaka kuusoma hapa tu mdomoni, mambo ni mengi sana. Kutoka hapa ndani ya mdomo mpaka tumboni, vitu ni vingi sana. Tumboni hapo kuna ma enzymes ya kutosha, na ikumbuka mojawapo pepsin. Unafikiri nitakumbuka zote? Lakini ukitoka kwenye tumbo unaenda utumbo mdogo, una kazi nyingi za kufanya, unaenda utumbo mkubwa. Kwa sasa nimesoma pia, nilipenda sana hii topic nikiwa high level. Inaitwa usafirishaji wa taarifa mwilini. Ukigusa moto kidole kiwa nini kina detect, unajuaje, unatoa kidole and whatever. Huo nao ni mfumo ambao wewe unafanyaje? Hivi unafahamu wewe ukitembea peke yako, peke yako tu, hata ukikaa ndani, we ni bosi unayeshikilia kampuni zaidi ya 6. Yaani hapo ulipo sasa hivi. Sasa angalia tulivyokuwa wa ajabu, binadamu anataka kumiliki kampuni nyingine wakati alizonazo zimemshinda. Na Mungu yuko hivi, hakupi unachotaka, anakupa unachoweza kumanage. Nimeongea Kiingereza eh? Hivyo hivyo. Kwa sababu mimi kumanage nitasemaje? Hiyo uliosema mzee. Mungu hakupi unachotaka. Unaweza ukamwomba Mungu akupe gari lakini anakuona kwenye hiyo business. Maana yake biashara yako ya mfumo wa umeng'enyaji wa chakula imeferi. Na kwa sababu hiyo wewe umeferi. Mungu anaangalia kama hiki kidogo ninachompatia anaferi, je, nikimuongezea kingine afanye ataweza? Lakini sikiliza kitu kibaya, na natamani sana ukiweke kichwani, na nitaomba especially vijana, kama unaweza usipange kukosa haya masomo ya siku 40. Watatuma, wanaita Google nini? Google Meeting link, wataituma. Hiyo mifumo yote niliyoitaja bado sio wewe, ila inamilikiwa na wewe. Sijui nimeeleweka haki ya nani? Naomba nirudie. Hiyo mifumo yote niliyoitaja sio wewe, ila wewe unaimiliki hiyo mifumo. Hivi wewe ni nani? Hakuna swali gumu sana duniani kama hilo. Na wengi wanatoa majibu ambayo sio. Mwingine ukimwambia wewe ni nani, anakuambia mimi ni Pastor Peter John Chibago. Hayo yote niliyosema sio mimi. Pastor nilisomea theology Bugema. Lakini nilipotoka tumboni mwa mama yangu nilikuwa sina jina ninaitwa pastor. Nilikuwa sina theology. Nilipotoka tumboni mwa mama yangu nilikuwa sina jina. Baba yangu tu aliulizwa haitwe nani, akamkumbuka ndugu zake mmoja wapo akanitaja mimi. Yaani kuna mwanamke hapa jina lako babako aliulizwa, hey, huyu aitwe nani? Akamkumbuka shangazi yake Nyamweko. Akasema huyu ataitwa nani? Lakini Nyamweko sio jina lako. Sio wewe. Wewe ni zaidi ya jina ulilolibeba. Kuna wakati tunajitambulisha tukihisi ni sisi, lakini unachokitambulisha sio wewe. Na ndio maana nimekwambia hivi, hakuna swali gumu sana duniani kama wewe ni nani. Unaweza ukalichukulia simple, Na ukalijibu kwa haraka. Lakini ukikaa ukafikiri, hakuna swali gumu duniani kama kujua we ni nani. Leo watu wengi wanatafuta na kujifunza ambavyo sio wao. Mimi napenda sana kujifunza kwa kweli. Sasa hivi niko very interested najifunza. Niliona umbali wa kutoka kwenye jua mpaka kwenye dunia yetu. Najifunza sana kujua huo umbali ukoje, na tukiwa tunapaa kwenda mbinguni tutalikuta jua, tutapitaje? Na hangaika kweli kujua hicho kitu. Leo kuna mtu anajua samaki kwa nini anaelea baharini. Leo kuna mtu anajua kwa nini ndege anapaa. Lakini sikiliza, hajui yeye ni nani. Unaweza kukutana na bingwa wa magonjwa ya moyo akasimama kuelezea magonjwa ya moyo, lakini hajui yeye ni nani. Na ngoja niwaambie kitu kibaya, duniani kuna wazururaji wengi ambao hawajijui. Ila asubuhi anatoka nyumbani, anaenda kazini, anarudi wapi? Nyumbani. Ila exactly yeye ni nani hajijui. Angalia habari mbaya, usipojua wewe ni nani, maana yake hata vitu utakavyofanya utafanya visivyo sahihi. Kwa sababu hujui mipaka yako, hujui unataka nini, hujui unaelekea wapi. Ndio maana kuna mtu kutongozwa ni dharura barabarani. Mabinti, Bwana Yesu asifiwe. Ukijua we ni nani, hakuna dharura ya kutongozwa. We barabarani tu unatembea unabishwa, ehe, ulivyotoka nyumbani ulikuwa unaenda wapi? Sokoni. Kununua nini? Nyanya, kitunguu, limao. Ehe, hiyo ulikuwa unaenda kununua? Hapana. Imetokea wapi? Ni mbaraka tu. Nani kakwambia wewe ni mbaraka? Nani kakwambia kwamba huo ni mbaraka? Kwa hiyo ni wa encourage, na hiki kitu nasema ukweli, sio tu vijana, mpaka watu wazima wanazeeka na wanakufa bila kujua wao ni wakina nani. Na hata kwenye Biblia mimi nina evidence nyingi za watu walioishi bila kujijua, na wameishi miaka mingi sana. Na ukisoma Biblia yako utagundua kuna miaka waliochezea na miaka walioanza kujijua. Mfano, Ibrahimu aliitwa na Mungu akiwa na miaka mingapi? 75. Okay, 74 kushuka chini alikuwa anaishije? Maana yake alikuwa aishi kusudi la Mungu, haishi yeye ni nani. Ngoja nikupe mfano wa mwisho, twende in deep kwenye hili somo. Mwanzo 4 na Mwanzo 5 kuna vizazi viwili vimetajwa, si ndio eh? Mwanzo 4:17 kuna kizazi cha Kaini. Mwanzo 5 fungu la kwanza na kuendelea kuna kizazi cha Adamu, Seti na wengine wengi wanaofuata pale. Lakini kama umewahi kukaa mwenyewe binafsi ukawa unajifunza Biblia na kuitafiti kwa kina, utagundua hivi, kizazi cha Kaini hakina miaka. Sijui kama umewahi kukliki kwenye kichwa chako. Utakuta anasema hivi, Kaini akamjua mkewe, akapata mtoto wake wa kwanza Enoko. Enoku akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Meshushaeli, Meshushaeli akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Lameki. Lameki akaoa wake wawili, mmoja Ada, mwingine Sila, na wote hao wanawake wakazaa watoto wawili wawili. Lakini haukuti hivi, naye Kaini akaishi miaka kadhaa baada ya kumzaa fulani akafa. Hakuna miaka kwa Kaini. Lakini ukienda kwenye kizazi cha Adamu, anakuja Seti, utagundua hivi, utasikia Adamu akiwa na miaka 105 akamzaa Seti. Wanataja miaka, akamzaa Seti. Utasikia baada ya kumzaa Seti akazaa watoto wa kike na wa kiume. Miaka yote ya Adamu 930, kama nina kumbukumbu vizuri. Ukitoka hapo utakuta Seti akiwa na miaka kadhaa, naye akazaa huyu na huyu. Miaka yote ya Seti 905, naye akafanyaje? Umewahi kujiuliza kwenye kichwa chako, kwa nini kizazi cha Seti kina miaka? Kwa nini kizazi cha Kaini hakina miaka? I was shocked wakati najifunza mimi ni nani. Nini kilinishangaza? Kizazi cha Kaini hakina miaka kwa sababu Mungu hajui kwamba walikuwepo. Pastor, unamaanisha nini? Yeremia, msomaji, 1 fungu la 5. Hebu mnaolala nipungieni mkono, sitamani tulale, nivumilieni tu muda mfupi tumalize. Ni kitu muhimu nataka kujifunza na wewe. Yeremia 1 fungu la 5.
Anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua.
Mungu anasema kabla hajakuumba kwenye tumbo la mama yako mzazi, Mungu alifanyaje? Swali, alikujua lini? Lakini angalia mimi kilichonishangaza hapa, nilifurahi kwamba kumbe Mungu alinijua kabla sijaumbwa. Mathayo 7:23. Huyo huyo Mungu huyo aliyenijua kabla sijaumbwa. Sikiliza anavyosema. Mathayo 7:23. Mathayo 7 23, msomaji. Mathayo 7.
Mathayo 7:23 anasema, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
Ishia hapo tu. Anayesema hayo maneno ni nani?
Yesu.
Hivi ni watu tuko pamoja? Hebu nipungie mkono nijue kwamba tuko pamoja. Natamani sana nisimisi hata mtu mmoja kwenye somo la leo. Sikiliza vizuri. Yesu kabla hajamuumba mtu yoyote, ninaposema hivi waliokuwa juma hili tumekubaliana Yesu ni Mungu. Mwanzo 1 fungu la kwanza nasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Tukasema kwenye hilo fungu kuna mambo matatu. La kwanza Mungu, la pili mwanzo, la tatu kazi. Ukienda kitabu cha Injili ya Yohana 1 mpaka 4 na 14 inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako, naye neno alikuwako, naye neno alikuwa, vyote vilifanyika. Hapo napo kuna vitu vingapi? Kuna neno, kuna mwanzo, kuna uumbaji. Maana yake nini? Yule anayezungumzwa kwenye kitabu cha Mathayo cha Injili ya Yohana 1:1 mpaka 4 na unaenda fungu la 14 ni yule yule anayezungumzwa kwenye kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza. Sasa angalia anachonishangaza Yesu. Yesu anasema hivi kwa Yeremia, kabla Yeremia hujatoka tumboni mwa mama yako mimi nalikujua. Yesu huyo huyo anasema kwa kundi lingine la watu kwamba mimi sifanyeje? Siwajui. Ili fungu wakati nasoma linazungumzia vizazi viwili, kizazi cha Kaini na kizazi cha Fezi. Kwa nini? Mungu alivyokuumba uwe, ukiwa kinyume na alivyokuumba hakujui. Sijui kama naeleweka haki ya nani. Mungu anisaidie nieleweke. Na naenda taratibu, nataka hichi kitu kikae kichwani na maisha yetu yabadilike. Sikiliza vizuri, mimi Pastor Peter kabla sijadhaliwa Mungu alitunga mimba yangu kwenye kichwa chake. Halafu nilifurahi baada ya kugundua mimi sikuumbwa mama yangu aliponizaa. Mimi niliumbwa wakati Adamu anaumbwa. Kambegu kangu mimi kaliwekwa ndani ya Adamu. Na Mungu akajua kabisa kwenye generation kadhaa Peter atazaliwa kabla sijazaliwa. Mungu hakuniumba nijitafute. Sikiliza vizuri, Mungu hakukuumba duniani ujitafute. Mungu alikuumba duniani utimize anachotaka. Wewe sio bahati mbaya. Let me go deeper. Mnaopenda biology mtakubaliana na mimi. Wakati baba na mama wanananili ili wapate mtoto, mlionielewa mikono juu? Wachache. Narudia tena. Wakati baba na mama wanaimba kwaya ili wapate mtoto, mlionielewa mikono juu? Ala. Wengi wanajifanaga waelewi. Inaaminika hivi na wana biology, na mimi nimeprove ni kweli. Wanaamini hivi, tendo la ndoa moja la baba anapotoa mbegu zake, mbegu zinazotolewa ni za watoto milioni 1 na wakati mwingine zinaweza kuzidi. Nisikilize vizuri ninakokwenda. Baba ana mbegu, mama ana mfuko wa uzazi, lakini kuna umbali kati ya mbegu za baba zinapotolewa na sehemu mimba inapotungwa, kuna umbali. Na hizi mbegu zikitolewa zinabidi zikimbie, ya kwanza ndio itatunga mimba. Hivi unafahamu wewe uliokaa hapa uliwahi kuwa mshindi kabla ya kujijua kwamba wewe ni mshindi? Ni watu sijui mnanielewa, sijui najiongelea tu hapa mwenyewe tu najizungumzia. Yaani wewe uliyekaa hapa mtu asikudiscourage. Wewe duniani hukuja kushindwa kwa sababu we mwamba ulishinda kabla hujajijua kwamba umeshinda. Yaani kama kuna sehemu mnisamee, naomba nimfikirie Mungu kiduniani, naomba nimfikirie Mungu kibinadamu. Nimeomba msamaha. Nimesema mnisamee, it's my thought. Usininukuu sehemu eh? I'm just thinking. Na tuna uhuru wa kufikiri. Huwa nahisi kwamba tunaposhiriki tendo la uzazi Mungu afumbi macho kwamba tayari bado. Naamini Mungu pale anafanya nini? Uumbaji. Mungu anakuwa serious anapotengeneza kitu kwa ajili ya kazi yake duniani. Ana concentrate. Namuona Mungu mzee Chibago na mama yangu mimi anaitwa Debora Chibago, babangu anaitwa Henry Chibago. Mama yangu Debora na mzee Henry wakiwa kwenye kushiriki uumbaji. Namuona Mungu kaona mbegu milioni ngapi zimemwagika. Alafu wa kwanza kukimbia akanishinda. Mungu akasema sio wewe, rudi. Nimesema nafikiria kibinadamu, mnisamee. I'm just thinking as a human being. Naona Mungu anazirudisha ambazo labda zinajitutumua kwamba ngoja niwahi. Mungu anasema sikukutaka wewe.
Maana nilikuchagua kabla hujawa wapi? Halafu ya kwangu labda inasuasua kwenda, Mungu anapiga na kidole. Pa, songa wewe mwamba, songa, songa, songa. Maana nina kazi na nani? Hivi unafahamu wewe unayenisikiliza sasa hivi ni mtu special zaidi ya unavyofikiria. Halafu eti kuna binadamu mmoja duniani hapa anakudiscourage kwa sababu form 4 ulipata F. Mungu anisamee. Watu wa hivyo wote shenzi zao. Nani alikuambia F inapima uwezo wako? Niwaulize swali, aliyepanga F ni failure ni nani? Ni mwanadamu. Sikiliza vizuri, wakati wanapanga wao walifanya mtihani gani? Hivi unajua kuna mijitu ilitupangia changamoto ambazo wao hawakufanya. Yaani walikaa hapo A, A plus, sijui B, B plus. Ni mambo ambayo binadamu walikaa wakapanga. Halafu leo wewe ukiingia darasani chuoni eti umedisco na wewe unajiambia hivi, mimi ni useless. Who told you? Nani kakwambia wewe useless? Nisikilize, huu ukweli nakwambia, mimi nina watoto nyumbani. Hivi unafahamu mimi sijui walichobeba watoto wangu? Sijui Mungu ana mission nayo gani. Kazi yangu mimi ni kuwalea katika misingi sahihi. Nisikilize, hata kama we ni dada wa kazi wa nyumbani kwa mtu, trust me, we ni zaidi na unavyojichukulia. We hujajiumba. Mimi nikiwa nakuwa huko kwenye umri wangu nilikuwa mtu mbaya sana, vibaya sana. Moja ya kitu ambacho kilinitesa wakati nakuwa, ukinichunguza vizuri kwenye ukubwa kidogo nina bahati. Kichwa changu kikiangalia vizuri nyuma kimezidi na mbele kidogo. Najua kuna wengine ndo mmeanza kuniangalia vizuri sasa. Sasa kule kwetu Dodoma kuna ndege anaitwa kwa kilugha hitulanungu. Hitulanungu ni ndege ambaye ana chogo kubwa. Sasa vijana wenzangu tukiwa shule walikuwa wakiniona wananiita hivyo, hitulanungu. Tena wengine walikuwa wanaongezea kabisa eti mvua ikinyesha wanakimbia kuweka mabegi yao hapo. Eti mabegi yao hayataloa. Nakumbuka nilipokuwa naambiwa hivyo nilikuwa najidharau. Yaani nikikaa mwenyewe najiambia kumbe mimi ni mbaya, kumbe mimi ni useless, lakini trust me, Mungu anisaidie hichi kitu kiingie ndani ya akili yako, kikliki, na kuanzia leo uamke usiishi unavyoishi. Trust me, wewe ni mtu special kuliko yoyote kwenye hii dunia. Na if you don't know, kuna vitu usipovifanya wewe havitafanyika milele. Na hana mwingine Mungu anayemtegemea kufanya ila ni wewe. Ngoja nikwambie kuhusu story yangu kidogo. Mi babangu alinikataa nikiwa nimezaliwa. Nilimuomba mimi kila kitu ninachosema hapa sisemi bila kumuomba ridhaa mwenyewe. Jana nilikuwa nasoma comment kwenye miongoni mwa masomo yangu nikakuta watu wanataki vibaya. Kwani umeelezea hicho kisa chake? Sisemi kisa hapa mbele bila kumuomba mwenye kisa niseme. Hata babangu najua huenda ananiangalia sasa hivi kwa sababu ni miongoni mwa wanaopenda sana kuniangalia. Alishaniruhusu kushare. Mi babangu alinikataa nikiwa natoka tu tumboni mwa mama. Mama aliachishwa kazi na baba ya ualimu. Mama akapaswa alee watoto wanne peke yake. Baba akaondoka na mwanamke mwingine. Mama akakosa muda na sisi wa kutulea. Mimi nikaanza kujilea. Mama yangu akaumwa ugonjwa ambao lazima afe. Yuko chumbani amelala, hawezi kutoka nje, hawezi kufanya kitu chochote. Nikiwa darasa la 5 mwaka 96. Hawezi kufanya chochote, yuko ndani, pesa hakuna, tunafanyaje? Dadangu ndo kavunja kupepetea mchele, sasa ameanza kuwa hodari huko duniani. Kwa hiyo muda mwingi niko na mama, mimi ndo nambadilisha mama nguo, mimi ndo namuogesha, lakini hatuna hela ya kodi, anahitaji kula, na moja ya ugonjwa aliokuwa nao ulikuwa ni kifua kikuu. Na mwaka 96 ulikuwa unachoma sindano 2 kila siku. Na unachoma 60, na sindano moja ilikuwa 400 kama sikosei. Those days ni hela nyingi. Kwa mara ya kwanza niliacha shule nikaanza kutengeneza kashata za machicha ya nazi kama mnazifahamu. Zile kashata nikaenda kuuza eneo la wavuta bangi. Wale wavuta bangi bwana wakanilazimisha na mimi nikaonja. Bangi ikanibeba nikalala. Wale jamaa wakala kashata zangu zote wakaiba na hela. Nimeamka saa 8 usiku sina chochote. Narudi nyumbani mama ajara. Kesho asubuhi anatakiwa akachome sindano. Afya yake ni mbaya, na aliponiona alikasirika, akaamka ili anipige. Umewahi kupigwa na mtu ambaye unamuwahi akikupiga ngumi yake ifike mwilini, maana isipofika anaanguka. Kwa hiyo mama alikuwa akitupa ngumi anipige, mimi ndo naiwahi ile ngumi pa, ili asianguke, maana ni mgonjwa hoi. Usiku ule nakumbuka baada ya mama kuchili nikamwacha alale, nikatoka almost saa 8 usiku. Natembea sijui nafanyaje, nikakutana na vijana vibaka. We vipi twenzetu, na mimi nikajiunga. Mimi unayeniona hapa nimekuwa kibaka mpaka Mpaka sipendi kuhadisiaga history. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tunaenda kupanda daladala, niko mlangoni, ndani siingii, nje siingii. Wakina mama nimewaibia nyinyi na vile vipochi vyenu. Mimi nilikuwa mtoto ambaye nikienda kwa ndugu yangu, nimewahi kuishi ile eneo hapo mbele tu hapo mjomba wangu, niliwahi kukaa kama miaka 3. Nilikuwa nikienda kwa ndugu, ukijichanganya dakika hii imekula kwako. Mimi nilikuwa mtoto ambaye nikienda sehemu lazima nipate mlinzi. Yaani nikiamka kuna anayeenda na mimi. Maana wakiniacha dakika moja imekula kwao. Unajua mwizi hata ukikosa cha kuiba unaiba ambavyo havina maana, ili tu ujisikie umefanyaje, umeiba. Ngoja nikwambie ninakoelekea. Siku mama yangu amekufa, tuko kijijini, ndugu anagawana watoto, hakuna aliyenitaka. Hata mimi nisingejichukua. Lakini sikiliza vizuri. Mungu wa mbinguni nisaidie watoto wako wanielewe. Sikiliza vizuri. Wakati ndugu wananikataa, Mungu, sijui kama mnaelewa ninachosema. Wakati Mungu ananiangalia, anachokiona Mungu sicho anachokiona wenzangu. Wao wanaona mvuta bangi, wao wanaona kibaka, lakini Mungu anamuona mtu atakayesimama Ubungo leo na kuna mtu ataokolewa kwa ajili yangu. Hebu nirudi kwako, wewe watu wanakuonaje? Trust me, the way you are, yawezekana usiwe hivyo ulivyopaswa kuwa. Mungu, Yesu anaposema hivi, na kujua tangu tumboni mwa mama yako, anaongea na Pastor Peter. Pastor Peter, najua kwa nini nimekuumba, lakini sasa hivi sikujui kwa sababu hauishi nilichokuumbia, hauishi nilichokitaka. Hakuna fungu nalipenda, siachake kulisoma. Mathayo 4 fungu la sijui nitakumbuka 19, hebu jaribu 4:19. Mathayo 4:19. Mathayo 4:19. Twende haraka haraka rafiki yangu tumalize somo.
Mathayo 4:19 anasema,
Nasemaje?
Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? Na anaposema nifuateni, anaongea na wale anaosema siwajui. Haongei na wale anaowajua. Mungu Baba, help me. Nijichukulie mfano mimi, wakati mimi ni mwizi, mvuta bangi, mimi nimechelewa sana kuacha bangi. Hata kwenye hili kanisa la Wasabato nimesali humu miaka 5 bado navuta bangi humu. Na nimekuwa karani wa shule ya Sabato humu, mvuta bangi, mwalimu wa lesoni humu ndani, mvuta bangi, karani wa kanisa, naandika minutes za kufuta watu na ninavuta nini? Na kama if you don't know, let me tell you, mimi siogopi kusema maisha yangu ili ujifunze. Hivi unavyoniona hapa nina batizo ngapi? Nimepigwa batizo hizi humu ndani. Nilitandikwa ya kwanza nikaingia humu ndani sijapona, nikapigwa ya ngapi? Lakini trust me, I love myself now. I have confidence to say who am I. Yesu anasema hivi, haijalishi ukoje, unaishije, unachukuliwaje, please follow me. Mungu Baba nisaidie. Nisikilize binti, yawezekana umeachika, umetoa mimba, watu wamekufuja mpaka imefikia kipindi unapoishi unadharauliwa. Trust me, hivyo ulivyo sivyo alivyokuumba babako wa mbinguni. Na mchana wa leo Yesu anasema hivi, please follow me. Mimi sasa hivi niliyekuwa nadharaulika kwetu, ndugu zangu sasa hivi wanajisifia. Yaani anajisikia vizuri kuambia watu, huyo mchungaji unamwangalia yeye, mdogo wangu. Hivi unafahamu wewe uliokaa hapa sasa hivi, yawezekana kuna watu wanakudharau na kukuchukulia poa, lakini hawajui success ya maisha yao iko mikononi mwako. Ngoja nimalize somo. Yusufu kwa nini aliumbwa? Listen carefully. Mungu wakati anaangalia duniani anataka Yesu azaliwe ili binadamu waokolewe. Sikiliza vizuri, Yesu azaliwe binadamu wafanye nini? Mungu anapoangalia duniani anakumbuka duniani kutatokea njaa miaka mingapi? 7. Mungu anaamua hii njaa ya miaka 7 namtaka Yusufu akawe problem solver. Sikiliza, Yusufu bado hajafanya nini? Hajaumbwa. Mungu anaona miaka kadhaa ijayo itatokea njaa miaka 7. Ikitokea njaa miaka 7, binadamu wote watafanyaje? Wote watakufa. Na wote wakifa, maana yake Yesu azaliwi.
Kumbuka haya mambo anayoyaona ni Mungu peke yake. Hakuna anayeona. Alafu Mungu anakaa anasema, okay, sasa namtengeneza Yusufu. Sikiliza, baba yake na Yusufu Yakobo hajui mission ya Yusufu duniani. Hajui. Yusufu anaishi akifuata nyayo za nani? Za Yesu. Siku moja anawaambia yeye ni nani? Anawaambia sikilizeni, niliota. Akapiga ndoto ya kwanza ya masuke, akawaambia ya pili, wakawaambia shindwa katika jina la Yesu. Yusufu akachill, ndugu zake wakamchukia, lakini sikiliza, hawajui Yusufu akifa na wao wanakufa. Sijui kama unanielewa. Hivi unafahamu adui zako wanategemea maisha yako? Wewe uliyekaa hapa sasa hivi unayechukuliwa poa, unafahamu kuna watu bila wewe hawatotoboa. Sawa wanakuita malaya, but bila wewe hawatoboi. Sawa wanakuita mwizi, bila wewe hawatoboi. Mimi niliyekuwa naambiwa hivyo, babangu amebatizwa kwa ajili yangu. Mdogo wangu amebatizwa kwa ajili yangu. Trust me, nahisi. I thank God for my family. They are there because father is at home. Sikiliza vizuri. Wanapomwona Yusufu anawapelekea chakula, wao wanasema hivi, tumuue. Sasa angalia kinachotokea. Wao wanajadili kumuua, lakini Mungu anavyoangalia anasema wakimuua Yusufu na wao wamefanyaje? Kuna miaka 7 ya nini? Yusufu akifa na wao wamefanyaje? Mungu, yawezekana maneno yangu yasiwe mazuri. Unafahamu uliyekaa hapo umebeba zaidi ya mtu mmoja nyuma yako. Wanamchukua wanamtumbukiza kwenye shimo, Mungu anaambia nyinyi mngejua. Anamtoa, wanamuuza, anafika ugenini. Yusufu anajaribiwa na mwanamke. Lala na mimi. Hivi unafikiri Yusufu wakati amesimama mbele ya Potifa, tuassume, sio kweli, tuassume Potifa hana nguo. Alafu mke wa Potifa anaambia Yusufu, lala na mimi. Hivi unafahamu kwamba nyuma ya Yusufu na wewe ulikuwepo? Unafahamu kwamba Yusufu angezini, angekufa. Miaka 7 ya njaa, binadamu wote wangefanyaje? Wewe ungezaliwa? Hivi unafahamu kila jaribu la dhambi unalolipitia haliko kwa ajili yako peke yako, kuna watu nyuma yako. Unafahamu kwamba kuna watu hawataokolewa bila wewe? Unafahamu wewe ni kete ya Mungu anayoitegemea duniani kwa ajili ya others salvation. Hivi unafahamu hata mke wa Potifa aliyekuwa hana nguo mbele ya Yusufu, unafahamu kwamba mke wa Potifa anamtegemea Yusufu ili aokolewe? Halafu wewe tu umekaa hapo kwa sababu form 4 ulifeli, kwa sababu umezaliwa kwenye familia maskini, kwa sababu sasa hivi uchumi hauko stable, kwa sababu watu wamecheza na maisha yako, halafu wewe umekaa hapo unajichukulia poa kwamba heri maskini wa roho, ufalme wa mbinguni ni wao. Mimi siku zote za maisha yangu mpaka nitakapokufa, na ninasubiri kwa hamu sana kufa, najiambiaga hivi, every day I want to be special. I know myself, who am I. Na kitu ambacho najivunia, ngoja nikusomee ukione. Yoshua 1 anzia fungu la 5.
Yoshua 1 aya ya 5 anasema, hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Mungu anamwambia nani? Mungu anamwambia nani?
Yoshua.
Presenter. Uncle, njoo, njoo mdogo wangu, njoo. By the way, umevaa vizuri sana leo. Changamka kidogo. Mungu anamwambia hivi Yoshua, simama hapa uwe Yoshua, tumalizie somo. Mungu anamwambiaje Yoshua?
Hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Aya 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi iliyo hii niliyowaapia baba zao.
Hivi lifungu mnalielewa nini mnapolisoma? Cha kwanza Mungu anamwambia hivi Yoshua, Yoshua Yusufu Pastor Peter najua kwa nini nimekuumba. Ukiishi na mimi hakuna atakayekuzuia duniani. Sijui kama mnaelewa. Mungu anamwambia hivi Yusufu, kazi yako usidili na watu. Kazi Yako dili na mimi. Maana ukidili na mimi utabeba mission yangu niliyosababisha nikuumbe. Na mimi sikulindi wewe Pastor Peter, nalinda mission yangu niliyoweka ndani yako. Alafu sikiliza, Mungu anamwambia hivi Yoshua, bila wewe Yoshua, Waisraeli hawataiona Misri. Sijui kama umesoma vizuri, rudia tena 6. Sikiliza vizuri. Soma mtu wa Mungu.
Anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao.
Ni nani? Naomba nikunongoneze hapo ulipokaa. Unafahamu wewe umebeba nini ambacho Mungu anakutegemea wewe peke yako? Hivi unafahamu Musa, I mean Yoshua alikuwa hajui? Wanakwaya, what do you, unahisi wewe uliimbwa tu kuimba? Piga banana. Eti wewe uliumbwa tu asubuhi kwenda ofisini na kurudi nyumbani? Niaminini wa Kristo wenzangu, naomba Mungu afungue akili zetu, atusaidie. Afungue akili, aanze kuona potential tulizo nazo. Mungu anamwambia Yoshua, haujilindi, nitakulinda. Kazi yako Yoshua, connect with me. Just connect with me. Ingia kwenye mpango wangu. Ukiingia kwenye mpango wangu, Pastor Peter, usihofu, utakuwa bidhaa adimu na nitakuprotect kwa gharama yoyote. Hiki ninachokisema ndicho Mungu anachokisema kwako uliyekaa sasa. Nisikilize, achana na suggestions za watu. Watu wana mitazamo yao, lakini wao wanaona nje, hawaoni ndani. Ndio maana mimi waliponiona kila mamangu sasa hivi marehemu mamangu mdogo alikuwa polisi anaitwa Lema, anaambiwa mchukue Peter, anasema Anaenda ndugu yangu mwingine mchukue Peter, anasema hey. Lakini Mungu anapomwangalia Peter anasema laiti wangejua, laiti wangefahamu nilichokiweka ndani ya Peter. Shida ya Peter hanifuati. Lakini pindi Peter atasema nakufuata, dunia itakuwa shocked. Na ninakuhakikishia uliyekaa hapa, siku ukiamua kwenda against na mazoea ya dhambi, trust me, you will be unstoppable. No one will stop you. Hakuna atakayekuzuia. Why? Kwa nini? Na nisikilize, hautaomba kuzuiliwa. Hivi unajua wacha Mungu hawaombi kulindwa. Pastor anamaanisha nini? Danieli akiwa waziri mkuu, watu wakaenda kutafuta kosa kwake, hawakupata hata. Kwa nini? Yesu alimwambia Danieli, follow. Maana yake Danieli anaishi kulingana na taratibu za nani? Hebu nikunongoneze, usijisikie vibaya. Eti wewe tukiamua kukufuatilia, yani tu hack simu yako, unajionaje? Tutakupata tukupate? Au nisikuingilie na wokovu wako ni jambo binafsi? Maana kuna maeneo ukisema Sabato na it's a personal salvation, it's a hivi unafahamu kwamba kama humu ndani ya kanisa tuamue kwenda kwenye system tu ya simu, tu track simu zenu, kuna watu hamtakuja kanisani. Unafahamu kuna mtu yuko hapa kanisani lakini chatting zake ni ovyo na yuko humu ndani sasa hivi. Lakini angalia usichokijua wewe, pindi unavyojidistract na dhambi, haumkomoi mtu yoyote yule, unajikomoa wewe. Maana pindi unapoenda against na Mungu, maana yake unaishi kinyume na kusudi la Mungu. Ukiishi kinyume na kusudi la Mungu, duniani unakuwa useless. Kwa hiyo hatushindi dhambi ili twende mbinguni, tunashinda dhambi ili tuwe sisi tunavyopaswa kuwa na Mungu. Danieli anaangaliwa, wakakosa kosa hata hili. Alafu angalia ilivyokuwa ajabu, wakatengeneza lisilokosa liwe nini? Alafu ikatangazwa aabudiwe nani? Mfalme. Mwezi mzima wanatangaza ili Danieli akosee. Danieli mahusiano yake na Mungu. Sikiliza vizuri. Danieli haishi maelekezo ya mwanadamu, haishi suggestions za binadamu, anaishi mpango wa kwa maisha yake akiwa wapi? Duniani. Danieli sitaki kuamini eti aliingia siku hiyo ndani kuomba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, hila za wao wanaosema mambo ya hovo washindwe katika jina la Yesu. Pasu. Yeye hakuwa anaomba kwa ajili ya matatizo, ila alitengenezewa tatizo kwa sababu alikuwa anaomba.
Lakini wewe ukisikia interview ndo unaanza, Baba wa mbinguni, mimi ni mdhambi, samehe dhambi zangu, weka pembeni, twende pamoja kwanza kwenye interview. Who told you? Leo ukitaka kitu fulani, hutaki kuishi na Mungu siku zote, ila unataka kumtumia Mungu atimize mission yako. Unaenda kwa Mungu ukiwa muovu usiyefaa. Mungu akikuangalia anasema, Pastor Peter, sikujui. Kabla ya kuniomba, huhitaji kuniomba, unahitaji kurudi mikononi mwangu. You just follow me. Danieli anamfuata Mungu, hafuati mambo ya binadamu. Wanasema hivi, tutakuua. Danieli anasema, worry not. Hamjabeba kusudi la maisha yangu. Mungu nisaidie inayoeleweke. Waliomshika Danieli wanampeleka kwenye shimo la simba ni waliofuga simba. Ila wamesahau Danieli anaenda na mwenye simba. Oops. Nisamee mdogo wangu. Mwenzenu mniwie lazi, kuna wakati na feel something so special in my heart. I'm enjoying, to be honest. Me, I don't care kama unanielewa. Yaani mimi najisikia raha kweli. Yaani mfugaji wa simba amemfuga simba na hajara, anampeleka Danieli kwenye simba nao wafuga, pasipo yeye kujua kwamba Danieli anaenda na mwenye wale simba. Ndio maana Kurasini waliimba hivi, sina mashaka nikitembea na Yesu, kwani najua niko salama. Hata nikifa najua nitafufuka. Kwa hiyo Danieli wakati anapelekwa yuko na mwenye. Nenda kasome ile sura ya 6. Asubuhi yake mfalme alivyoenda, Danieli alimwambia hivi, Mungu alimtuma nani? Danieli alijua asubuhi. Wakati Mungu na Danieli wanaenda kwenye simba wa Mungu, tayari Mungu alishatuma taarifa kwenye shimo kwamba simba kuna zaka inaingia. Na zaka haifanyi nini? Afu simba wakaahidiwa, ila kesho asubuhi mjiandae kuna sadaka. Niwaulize swali, Danieli aliomba kulindwa? Lakini angalia ukiamka asubuhi, Baba kumekucha, nitatoka nyumbani kwenda kazini, nitapanda gari lililoumbwa kwa mikono ya wanadamu. Tuma malaika wangapi Baba? Na unamwelekeza Mungu atume wangapi? Alafu unamwambia katika hao wawili mmoja akae upande wa kushoto wa gari, mwingine akae upande wa kulia wa nani? Alafu unamkumbusha Mungu, lakini pia dereva ni mwanadamu. Tuma malaika wangapi sasa? Lakini kipindi umepiga magoti unaomba hivyo, Mungu aangalie. Ndio maana mwanzo nilisema Mungu hakupi unachoomba, Mungu anakupa unacho manage. Maana yake wakati unamuomba Mungu, Mungu haangalii matamshi ya maneno yako, Mungu anaangalia alichoweka ndani yako, ndicho anachokilinda. Kwa hiyo usalama wa Pastor Peter ni kuishi makusudi ya Mungu na kuacha dhambi. Ndio maana Danieli anashuka kwenye shimo, anasukumwa paka chini. Na imagine, sijasoma sehemu, usinukuu, labda alifumba macho anasubiria watang'ata huku au huku. Anaona simba wafanyeje? Simba wanakumbushana tu, kiongozi wao anamwambia tumeambiwa hiyo ni nini? Haifanyi nini? Ila tusubiri asubuhi. Hebu fikiria, fikiria tu, labda akafumbua macho Danieli, anaona simba hawana mpango naye, labda mpaka akawafanyia Hebu fikiria kwamba mpaka anawaambia nyinyi, simba anapowafanyia nyinyi, nao wanarudi nyuma, we tumekatazwa. Unajua mimi naipenda sana ile picha wanaoichoraga ya Danieli akiwa kwenye lile shimo. Naipenda sana mzee wa kanisa. Nenda kaiangalie leo, utaona Danieli haangalii simba. Macho yake anaangalia wapi? Wakati simba wako wapi? Have you ever imagined yourself? Kuna wakati unaweza ukawa kwenye matatizo ambayo watu wanaishi huko kwenye matatizo, wewe una enjoy. Hivi unafahamu siku ile Danieli alilala afu kichwa kiko kwenye simba, akiema anafanyaje? Kati ya Danieli aliyelala kwenye shimo la simba na waliolala kitandani, nani alienjoy siku hiyo? Nani alienjoy? Danieli alienjoy. Hebu nikuulize uliyeka hapa, una mashaka gani leo duniani? Una kitu gani kinachokutisha duniani? Una nini kinachokufanya unashindwa kufikia kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Kipi? Share with me. Mimi kuna wakati nikikaa nikijiuliza, nasema ukweli mbele zenu, duniani we are just wasting time if you don't connect yourself with God. Hata ujenge nyumba ya ghorofa 100, ukifa unazikwa peke yako kwenye kaeneo kadogo, hata mke wako hatoingia. Hata uwe na gari la bilioni ngapi hapo, ni gari, sio wewe. Na huwa mimi naogopa sana mtu kuniheshimu kwa vitu. Unajua mtu asikuheshimu kwa vitu akuheshimu wewe.
Mimi ukiniheshimu kwa sababu ni mkurugenzi, kesho sio mkurugenzi. Kwa sababu ya aina ya gari unaopaki, siku ukija na baiskeli utajua Mungu ndo kujijua na kuishi thamani yako. Amina. La mwisho. Hivi nilisema saa ngapi? Ya mwisho. Kweli hii ya mwisho. Meshaki, Shadraka na Abednego. Mnawakumbuka eh? Na wale ambao wataingizwa kwenye shimo la kwenye tanuri la nini? Walijibuje? Yaani Mungu anisamee. Mimi kuna wakati mimi ni binadamu pia, napitia changamoto nyingi sana. Nakumbuka siku moja niliomba ombi, nilipomaliza when I was walking, nikiwa natembea mwenyewe nikaa nacheka. Kwamba hivi ndivyo nilivyomwambia Mungu. Nilimwambia hivi, hili unalohusu nilipitie ni baya na litaharibu maisha yangu. Lakini sikiliza Mungu, likiharibu maisha yangu sijakomoka mimi. Kwa sababu mimi sijimiliki. Aliyeniumba ni nani? Kwa hiyo nikizingua, umezingua nani? Sasa shauri yako. Huyo naendelea na shughuli zangu. Mungu anaanza kuwa responsible. Naona Meshaki, Shadraka na Abednego anasema hivi, sisi tuliumbwa na Mungu. Sasa Mungu we, ukiamua tuunguzwe, anakomoka nani? Ni wewe. Ukiamua tupone, anayefaidika ni nani? Kwa hiyo sisi bwana Nebukadneza, fanya unachotaka. Nebukadneza akasema ongeza moto mara ngapi? Kuna somo naliandaa, siku moja nitakuja kulihubiri nikilikamilisha. Ngoja niliseme na wewe uwe na interest uanze kulifikiria. Ukiweza na wewe anza kusoma. Waliowashika wenzao kuwasukuma kwenye tanuri walikufa, walioingia kwenye tanuri hawakufa. Why? Acha hiyo tu why. Swali la pili. Walikufa watatu, si ndio? Mungu siku ile alisave, alipoteza. Take time to think. Take time think. Usikurupuke, fikiri. Fikiria vizuri. Watu watatu waliokufa wameumbwa na nani? Watu watatu waliookolewa wameumbwa na nani? Na siku ile walikuwa wanapaswa wafe watu wangapi? Walikufa hawakufa? Hebu twendeni jamani, mimi sihubiriki, mimi ni karama yangu kufundisha. Twendeni tu pamoja. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Nisikilize. Walipaswa wafe wangapi? Mungu angepoteza watu wangapi? Mungu akaokoa watu wangapi? Na siku ile wakafa watu wangapi? Mungu kapata faida hasara? Hivi umeona hilo somo linavyonitesa? Huu ni mwaka wa 4 sijalimaliza bado, nahangaika nalo. Yaani Mungu tunaona amesave, siku ile alipoteza. Kwa sababu wale watatu waliokufa ni wa Nebukadneza. Watatu waliokufa ni wa Nebukadneza. Ni wa Mungu. Hebu waache hao, nimesema natafuta somo lake, nikikamilisha ninachokitafuta nitafundisha siku moja. Ila nimekutajia na wewe uanze kuthink deeper kwamba siku ile Mungu alipoteza. Why? I'm trying so hard to find out. Lakini mimi nataka hapa waliosukumwa kwenye moto. Hivi kumbe moto unaua kwa sababu Mungu aliuambia uue, lakini akiuambia usiue hauui. Unafahamu wewe unayeumwa kansa, Mungu akiamua isiue haiui. Unafahamu wewe ambao una ugonjwa mkubwa unaopitia sasa hivi, unafahamu kwamba huo ugonjwa hauui, anayeua ni Mungu. Alafu angalia hawa jamaa walivyoingizwa. Hey, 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 hey. Na imagine kichwani. Nimesema na imagine, msinihukumu eh. Mimi nina mawazo mabaya nikiwa mwenyewe. Okay. Na imagine wanasukumwa kwenye tanuri ili Yesu aonekane duniani. Sijui kama naeleweka. Wanasukumwa kwenye tanuri ili kwa mara ya kwanza Yesu aonekane kwenye macho ya watu wapi? Unafahamu kuna changamoto unazozipitia leo ni kwa sababu kupitia wewe kuna watu wanapaswa wamuone Yesu. Wale jamaa walipoingia kwenye tanuri, Biblia inaniambia ziliungua tu kamba. Alafu ghafla wakawa wangapi? Alafu aliyehubiri siku ile sio Meshaki, Shadraka na Abednego. Aliyehubiri ni mpagani anaitwa Nebukadneza. Akasema jamani, tulitupa wangapi? Wananchi wakamjibu watatu. Mnaona wangapi? Wanne. Yule ndio Yesu. Ili lingine nimesema nawaza. Ujue nikisema nawaza usininukuu sehemu. Na mimi ni mtu kama wewe, usije ukadhani mimi nimeanguka kutoka juu. Na mimi ni binadamu na muda pia wa kuthink.
Taji wanaokataga video zangu wananisababisha kuna wakati natukanwa kweli, kwa sababu mtu anaona kakipande aoni story. Kwa hiyo mnapopost hizo video wekeni linki kabisa, mtu aangalie somo zima. Nimesema nafikiria kama binadamu. Hivi unafikiri ningekuwepo mimi kwenye ile tanuri siku ile ningetoka? Natoka naenda wapi? Haki ya nani Nebukadneza angeita mpaka sauti ingekauka. Niko na Yesu. Huwa mimi mpaka leo natamani kujua hawa watu walikuwa wanaongea nini na Yesu. Binadamu wenzangu, vijana, wazee, watu wazima, sisi ni watu special. Hatuko duniani kwa bahati mbaya. Na kuomba sana, hebu anza kuyaishi makusudi ya Mungu maishani mwako, uanze kuwa mtu usiokuwa wa kawaida kwenye hii dunia. Ukitaka kuishangaza dunia, acha dhambi. Huwezi kujua kusudi la maisha yako, ila unaweza kumfuata aliyekutengeneza alitimize akiwa ndani yako. Kazi yetu sisi leo ni kumtafuta Mungu ili tuanze kumuishi Mungu duniani. Mi kuna wakati kuna watu wanahisi mimi smart. I'm not smart like the way you think, but I'm trying myself to connect with God. Ambition yangu ni mahusiano yangu na nani? Ili Mungu akiwa ndani yangu aanze kufanya vitu visivyo vya kawaida. Halafu wakati Mungu anafanya vitu visivyo vya kawaida akiwa ndani yangu, ndipo mimi thamani yangu inakuwa duniani. Na maintain mahusiano na Mungu, maana ndio ushindi wa thamani yangu ilipo. Jibu haya maswali kichwani kwako. Wewe ni nani sasa hivi? Watu wanakuchukulieje? Asante. Nilisahau moja ya mwisho. Watu wanakuchukulieje sasa hivi duniani? Mimi nimejifunza sasa hivi. Wewe niseme unavyonisema. Siachi kula na hata sijali. Kama kuna mtu kumkasirisha ni kazi ni mimi. Kwa mfano, ukiniambia wewe kenge, mi kenge. Najijua ni nani? Huna lolote, we mweupe pe, nilitaka. Aliyeniumba ni nani? Ai, sijitesi mimi. Ukiniambia hiyo suti yako nzuri ila hilo koti, nakwambia babu, nakwambia sawa. Hilo ni wazo zuri, lakini umeongelea nguo unaoitaka wewe. Ila mimi ndo hii ninayoitaka. Unajua kukutana na watu hao, umependeza ila hii tai. Hapo jua aongelei wewe, anajiongelea. Yaani angekuwa yeye hiyo tai asingefanyeje? Kwa hiyo wewe mkumbushe tu huyo ni nani? Ila mimi ndo naitaka hii. Kuna shida gani? La mwisho. Asubuhi ukiamka, mimi siku hizi napata tabu hata kuomba. Asubuhi ukiamka huwa unaombeje? Hivi unafahamu Mungu ana ratiba ya maisha yako ya kila siku na kila saa na kila dakika? Kumbe Pastor Peter nikiamka asubuhi napaswa kumwambia Baba, kumekucha, nilinde nisikutende dhambi. Maana nisipotenda dhambi nampa Mungu access ya kucontrol maisha yangu. Angalia kitakachotokea asubuhi ninapotoka nyumbani, sijaomba kulindwa, lakini nina mahusiano na Mungu. Mungu anaanza kunifikiria, sio mimi naanza kufikiria. Tukiwa tunatembea naye, Mungu anasema akienda huku atapanda lile gari litapata ajali, twende huku. Nimeomba kulindwa. Anayenilinda ni nani? Kwa sababu nimejiunganisha na nani? Na kuomba kuanzia leo, ambition yako kubwa kuliko yote. Ukitaka kujijua wewe ni nani, simple, acha dhambi. Naweza kwenda. Acha. Acha. Na pindi unapoacha dhambi, unamruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako. Na Roho akikaa ndani yako, trust me, unaanza kuwa unstoppable duniani. Hivi nani anaungana na mimi anasema enough is enough? Naitaka hiyo. Kama ndilo hitaji wako, punga mkono. Tusimame rafiki yangu. Tusimame. Tusimame tuombe pamoja. Leo niliambiwa kuna ubatizo unafanyika nafikiri baada ya chakula au baada ya ibada. Baada ya chakula. Walishaapishwa tayari, okay. Yuko miongoni mwetu hakuwepo, lakini naye anasema hapana, na mimi nahitaji ubatizo. Kama yuko anyooshe mkono. Kama yupo anyooshe mkono. Kama yupo nisaidieni kule nje, kama ataonekana mniambie. Kama yupo anyooshe mkono. Nasema mimi sikuwepo, lakini pastor, nimejifunza sasa, nahitaji maisha mapya na Mungu, nataka na mimi nianze kwa ubatizo. Kama yupo anyooshe mkono. Naamini hayupo. Basi tuombe. Mungu wetu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi sana Yesu, mimi uliyenipa nafasi kusimama mbele ya wanadamu wenzangu leo, haina maana mimi ni bora kuliko wenzangu.
Yesu, maisha yangu kiuhalali hayakuwa yanafaa kabisa. Leo umenipatia nafasi na thamani kubwa kwa ajili ya utume ulioniitia. Wako watu ambao hawakuona kusudi hili ndani yangu, walinidharau na kuniona mtu wa ovyo. Yawezekana miongoni mwetu somo la leo limekuwa ni hoja ya mtu binafsi fulani tuliye naye hapa ndani. Yawezekana dunia imemkataa, wazazi wamemkataa, amefikia kipindi hata amekata tamaa ya kuwako duniani. Hebu kwa ajili ya leo tulichojifunza, tukumbushe Yesu, thamani yetu ni kubwa. Na kwa sababu hiyo, Baba wa mbinguni, nakusihi sana na kukuomba, asiweko hata mmoja wa kujidharau. Tusitafute heshima kwa watu, tusaidie Yesu kutafuta heshima kwako. Maana tunaporudi mikononi mwako tukawa na toba ya kweli ya dhati na kuyaachia maisha yetu mikononi mwako, ndipo Kristo utakapoanza kuishi ndani ya mwili wetu mdhaifu. Na utakapoishi, thamani yetu itakuwa kubwa duniani. Na si sana Yesu na kukuomba, Sabato ya leo ikawe na matokeo makubwa siku zijazo mbeleni. Nisaidie kukutana na mmojawapo atakayenipa ushuhuda mkubwa ya kwamba siku ya leo ilikuwa turning point ya maisha yake mapya. Usituache tulivyo, tuumbe tuwe wa tofauti. Na yale makusudi uliyoyaweka ndani yetu, mfanye Yesu kila mmoja akaanze kuyaishi sasa. Katika jina lako Yesu tumeomba, amen.